Mheshimiwa MC kwa kuniandalia jukwaa. Mheshimiwa Dr. Dorothy Gwajima, Mbunge, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mhashamu Baba Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga, Rais wa Baraza la Maaskofu TEC, Mhandisi Robert Gabriel, Mkuu wa Mkoa wa Mwanza na wakuu wa mikoa jirani mliokuja kuunga mkono, Mheshimiwa Anthony Diallo, Mwenyekiti wa CCM mkoa na uongozi wote wa mkoa, lakini natambua uwepo wa mwenyekiti wa mkoa wa Mara, ndugu yangu namba 3, naye amekuja kutuunga mkono. Mheshimiwa au Mhashamu Baba Askofu, Askofu Mkuu Renatus Nkwande, Askofu Jimbo Kuu la Mwanza na mwenyekiti wa bodi ya uendeshaji wa hospitali ya rufaa ya kanda ya Bugando, Wahashamu maaskofu, viongozi wa dini niliofuatana nao, na hapa naomba kufanya utambulisho uliokamilika. Naomba nimtambulishe Dr. Frederick Shoo, askofu mkuu wa kanisa la KKKT Tanzania. Naomba nimtambulishe Sheikh Abubakar Zubeir, Mufti na Sheikh mkuu wa BAKWATA Tanzania. Naomba nimtambulishe Askofu Sylvester Gamanywa, askofu wa kanisa la Wapo Mission International Tanzania. Naomba nimtambulishe Mchungaji Anthony Lusekelo, mchungaji wa kanisa la Maombezi Tanzania. Mzee wa upako oye! Naomba nimtambulishe Sheikh Musa Yusuf Kundecha, amiri wa Baraza Kuu la Jumuiya ya Taasisi za Kiislamu Tanzania. Naomba nimtambulishe Sheikh Abdallah Saleh Ramadhan, Katibu Mkuu Hayatul Ulama Tanzania, Jumuiya ya Wanazuoni wa Kiislamu Tanzania. Nimefatana na viongozi wote hawa wa dini. Kwanza, kufatana na viongozi wa dini wote hawa ni baraka. Kama kuna mapepo huko njiani yanapeperuka. Lakini pili, nilitaka waje kwenye tukio hili na nimeipa heshima Mwanza. Tutaanza hapa dua za kuomba mvua zenye neema kwa taifa letu. Na kwa hiyo viongozi wetu wa dini watatuanzia hapa, na wakitoka hapa kwenye maeneo yao kila mtu atakwenda kuendeleza. Lakini endelee kutambua uwepo waliopo hapa, nitambue uwepo waheshimiwa mawaziri na manaibu mawaziri waliokuwepo hapa. Nitambue uwepo wa katibu mkuu Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto na makatibu wakuu wengine waliopo. Tambue uwepo wa Dr. Fabian Anaclet Masaga, mkurugenzi mkuu wa Hospitali ya Rufaa ya Kanda. Lakini pia nitambue uwepo wa Excellency Cuban Ambassador to Tanzania ambaye tuko naye hapa, na yeye amekuja kwa sababu Cuba ina historia na hospitali hii. Tulikuwa na madaktari wa Kicuba hapa, mmoja alifariki dunia akiwa hapa, tukaendesha ibada zote, tukachoma majivu tukapeleka Cuba. Huu ni udugu wa dhati, na ndio maana leo tuko na balozi wa Cuba. Lakini nitambue uwepo wakuu wa wilaya zote za mkoa huu na wale wa jirani nimeambiwa wanasimamia ujenzi, nanyi mkitoka hapa naomba mkafanye hivi. Nitambue uwepo wa jaji mfawidhi kaka yetu Mheshimiwa Sam Rumanyika, waheshimiwa wabunge mliopo wa mkoa wa Mwanza, lakini pia na mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya maendeleo ya jamii ya bunge na mbunge kutoka mkoa jirani. Nawashukuru sana. Nitambue uwepo wa Mheshimiwa Mstahiki Meya wa jiji la Mwanza, Mheshimiwa Mstahiki Meya wa halmashauri ya Ilemela, Ndugu Profesa Pakalis Rugarabamu, Makamu Mkuu wa Chuo CUHAS, ndugu viongozi wa taasisi mbalimbali za serikali na mashirika, wadau wa maendeleo na waandishi au wawakilishi wa makampuni mbalimbali mliopo hapa, viongozi wa vyama vya siasa mliopo, ndugu zangu wanahabari, wafanyakazi wote wa hospitali ya rufaa ya kanda ya Bugando na chuo kikuu, mabibi na mabwana. Hebu kuna makatibu, katibu wa CCM mkoa yuko hapa, makatibu wa wilaya wa CCM. Lile somo limehitimika, si ndio? Hakuna itifaki imezingatiwa. Aya, asante sana. Niliwaweka darasani juzi kuwasomesha protokoli zinavyokwenda. Kwa nikikuta katibu wangu wa chama anamalizia itifaki imezingatiwa, kata mtama. Kwa sababu walikuwa hawasemi itifaki, hawajui wanasema itikadi imezingatiwa. Ndugu zangu, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bugando mpya, na washukuru sana. Ndugu wananchi, nami niungane na walionitangulia kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa fursa hii adhimu na adimu ya kuweza kujumuika nanyi katika hafla hii ya kutimiza miaka 50 tangu kuanzishwa kwa hospitali hii kubwa, kongwe na bobezi, hospitali ya rufaa ya kanda ya Ziwa Bugando. Ndugu zangu, kabla sikuja kwenye ukumbi huu, nilipitishwa maeneo maeneo ya hospitali kuangalia maendeleo yaliyopo na yale yanayopangwa kuja. Sasa miaka 50 hii, kwa yale niliyoyaona, nadhani hospitali hii inastahiki kuwa na sherehe kubwa namna hii. Kwa sababu miaka 50 kama ni binadamu, mi mwenzenu tayari nilishapata mjukuu wa kwanza katika miaka 50. Nilishapata mjukuu tayari. Kwa kama ni binadamu ni mkubwa na watoto na wajukuu. Hospitali hii nayo imeanza kuwa na watoto na wajukuu. Nimeoneshwa maeneo kadhaa ya utanuzi, vitengo vipya, majengo mapya, hivyo. Kwa ina maana miaka 50 ya huduma katika hospitali hii tayari imeanza kutoa watoto na wajukuu. Hongereni sana. Aidha, kwa namna ya pekee kabisa napenda nimshukuru sana Mhashamu Baba Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga, Rais wa Baraza la Maaskofu TEC, na Dr. Dorothy Gwajima, Waziri wa Afya, kwa kunialika kuja kushiriki katika hafla hii ya leo. Asanteni sana kwa kunikaribisha. Asanteni wananchi wa Mwanza kwa mapokezi mazuri na kwa ukarimu tangu naingia kwenye mkoa wenu. Mkuu wa mkoa, asante sana. Nilichokiona barabarani sikutarajia, lakini na kilichoko hapa pia. Asanteni Mwanza. Waheshimiwa viongozi na wageni waalikwa, nitoe shukrani zangu za dhati kwa uongozi wa hospitali na Wizara ya Afya kwa kusimamia kwa ufanisi utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo katika hospitali hii na kupanua miundombinu kwa ajili ya kurahisisha kutoa huduma, kufundisha na kufanya tafiti. Kama mlivyosema katika historia, kwa miaka 13 kuanzia 1972 mpaka 85 hospitali hii iliendeshwa na serikali hadi mwaka 85 iliporejeshwa tena mikononi mwa kanisa kwa makubaliano maalum kuwa kanisa litasimamia na kuendeleza miundombinu ya hospitali na serikali italipa mishahara ya wafanyakazi wote wa hospitali, utoaji wa dawa na vifaa tiba, pamoja na kuchangia katika ujenzi wa miundombinu ya kutolea huduma. Serikali imekuwa ikitimiza hayo na mengi zaidi ya hayo. Kwa mfano, mwaka 2019 hayati Rais Dr. John Pombe Magufuli alikuwa nanyi hapa na alipata fursa ya kuzindua miradi 7 yenye thamani ya shilingi bilioni 15. Miradi hii ni upanuzi wa idara ya dharura na majanga, kitengo cha maji na tiba, mradi wa kufua hewa ya oksijeni, jengo la wagonjwa wa bima, huduma za saratani, maabara na vinasaba na upanuzi wa nyumba au vyumba vya upasuaji. Nimepewa taarifa kwa idara ya dharura na majanga imeboresha huduma na kuongeza ufanisi wa upatikanaji wa huduma bora na kwa haraka. Idara hii imenufaika pia Na fedha za mgao wa juzi kwa jumla ya 4.2 bilioni kwa ajili ya ununuzi wa vifaa tiba, huduma za dharura na huduma za wagonjwa mahututi. Hapa niagize matumizi sahihi ya fedha hizi. Tuzitumie kwa ubora na tuagize vifaa kwa ubora na tusijifiche kwenye kivuli cha mfumo wa single source. Kwa sababu nilisema fedha hizi muda tuliopewa ni miezi 9 ziwe zimeshatumika. Na nikasema kwamba katika kufanya manunuzi tufumbie macho sheria zetu za manunuzi, manunuzi yote yafanyike kwa single source kwa fedha hizi. Kwa hiyo tusijifiche kwenye kivuli hicho tukaenda kuburuza tu mashine huko ambayo hayana viwango, lakini pia hayana garantii na hayana huduma baada ya manunuzi. Tujitahidi kununua vifaa vyenye ubora tunaotaka, kampuni zinazotambulika, tupate garantii baada ya manunuzi muda kadhaa, kampuni zitaendelea kutoa huduma kwa hivyo vifaa. Lakini pia kinapoharibika tujue kifaa kinapatikana wapi. Kuna mamashine mengi huko kwenye soko, kwa sababu ya uharaka na ile kuharakishwa, kanunueni fedha miezi inakatika, tunaweza tukenda tukakumba tu tukajikuta tumenunua vifaa ambavyo hata viwanda vya spare parts zake hakuna. Kwa naomba sana ndugu zangu wa Bugando na kwengine kote ambako fedha hii imekwenda, kuwa waangalifu katika manunuzi. Pamoja na kwamba nimetoa ruhusa manunuzi yafanyike kwenye single source. Aidha, Mheshimiwa Hayati Magufuli pia alizindua kitengo cha maji tiba ambayo upatikanaji wake wa huduma ni 35% kwa sasa. Ila nimepewa taarifa kwamba mna mpango wa kuzalisha zaidi ili kuuzia hospitali nyingine. Nami niwatie shime kukamilisha mpango huu haraka ili uweze kuongeza mapato ya hospitali. Kwa upande wa mradi wa mitambo ya kufua hewa ya oksijeni, mmekuwa mkizalisha mitungi 90 kwa masaa 24 na mmepata fedha katika mgao huu ambazo zitatumika katika kupanua huduma hii ili muweze kufikia lengo lenu la kuzalisha mitungi 200 kwa saa 24. Mitungi 200 kwa saa 24. Inawezekana kwa kasi ya kupungua kwa maradhi tulionayo ambayo yalitaka sana matumizi ya mitungi ya gesi, tukaiona mitungi hii ni mingi. Lakini kwa kweli kwa sababu ni hospitali ya kanda, mitungi hii sio mingi na inahitajika kuwepo. Lakini hata inapokuwa mingi, hospitali nyingine za wilaya zina mahitaji ya mitungi ya gesi. Kwa tunategemea hospitali hii itatoa huduma kwa hospitali nyingine. Na kuna taarifa za faraja kwamba kwa upande wa jengo la bima mmeweza kuongeza idadi ya wagonjwa mnaowahudumia kutoka wagonjwa 300 hadi sasa wagonjwa 400, na ni mategemeo kwenye mfumo tunaokwenda wa bima kwa wote mtaweza kuhudumia wagonjwa wengi zaidi na kuwezesha huduma zote kupatikana ndani ya jengo moja. Kuhusu mradi wa huduma za saratani, maelekezo ya mtangulizi wangu ni kwamba Wizara ya Afya kuhakikisha wanashirikiana nanyi kwenye kufanya tafiti na kubaini sababu za kuwa na kiwango kikubwa cha saratani katika kanda ya Ziwa. Ni jambo la kusikitisha kuona idadi ya wagonjwa imeendelea kukua ndani ya kanda ya Ziwa. Kwa mfano, kwa mwaka 2019 mlipokea wagonjwa wapya 1200 ambao walihamasika kuja kupima, na kwa mwaka 2021 mnaweza kufikia wagonjwa 1500. Hii ni idadi kubwa sana kwa magonjwa haya. Hapa nielekeze umuhimu wa tafiti kujikita zaidi kwenye kubaini chanzo cha saratani hizo na kwa nini kanda ya Ziwa inaongoza kwa waathirika wa saratani, ambapo wanawake ndio wahanga wakubwa ambao hukumbwa na saratani za kizazi na matiti. Kuna sababu kadhaa zinatolewa.
Wengine tunasema kwamba labda ni uchafuzi wa mazingira kutokana na uchimbaji na kutumia zebaki, ambao watu wanafanya uchimbaji kwenye mito au ndio uchimbaji au uchekechaji wa madini kwenye mito na kutumia zebaki. Maji yale yakisambaa, watu wanakwenda kunywa baadhi ya maeneo na saratani inaenea kwa watu. Lakini idadi kubwa inaonyesha ni wanawake na ni saratani za kizazi na saratani za matiti. Hapa ndipo panapoleta swali, kwa nini? Kama ni zebaki ingekuwa kwa wote, lakini idadi kubwa ni wanawake na ni saratani za aina hiyo. Kwa hiyo nami nitie shime katika kuendeleza tafiti hizi na tubaini ni kwa nini, ili tuweze kuchukua hatua na tupunguze kwa kiasi kikubwa balaa hili linalotuzonga. Lakini papo hapo niwapongeze sana, niwape hongera kwa kugundua yule mdudu anayeitwa, sijui kama nitaweza kumtaja, Bugandensis. Na niwaombe sana kazi iendelee. Mnaweza mkagundua na Mwanzasizi, mkagundua na wengine, kazi iendelee, kwa sababu mmewagundua, mna haja ya kujipa majina ya kwenu, lakini itabidi tuwauze kimataifa, watusaidie na tuone jinsi tutakavyoendelea. Ndugu maaskofu na waendeshaji wa hospitali hii, taarifa ya hospitali iliyosomwa na mkurugenzi mkuu Dr. Fabian Masaga imeeleza kwamba hospitali hii imeendelea kutoa huduma za tiba, mafunzo na tafiti kwa Watanzania wote bila kubagua kabila, dini, rangi au imani au itikadi ya kisiasa ya mtu yoyote. Baba Askofu Nyaisonga, hongereni sana kwa usimamizi wenu, kwa sababu vitabu vya dini vinatuambia tiba ni sadaka. Ukiweza kumrudishia mtu afya yake, kumtibu akaendelea na kazi zake, ni sadaka kubwa, na sadaka hii inatolewa pia hapa. Kwa hiyo hongereni sana kwa usimamizi mzuri wa kuendelea kutoa sadaka ya aina hii kwa Watanzania. Asanteni sana. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, hospitali hii inaendelea kutoa huduma za kibingwa na ubingwa bobezi kwa wagonjwa katika mikoa minane ya Mwanza, Geita, Simiyu, Shinyanga, Kagera, Mara, Kigoma na Tabora, yenye takriban wakazi milioni 18. Karibu robo nzima ya Watanzania wanapata huduma hospitali hii. Nafahamu kwa serikali kwa kushirikiana na kanisa tumeweza kuendelea kuiboresha hospitali hii ambapo hapo awali ilikuwa na vitanda 550 na sasa idadi ya vitanda imeongezeka hadi 950. Lakini bado kama alivyosema Askofu Mkwenda kwamba idadi ya wagonjwa inazidi na kwa hiyo kuna haja ya kutanua huduma zaidi. Vile vile serikali imeendelea kutekeleza makubaliano iliyoingia na kanisa katika kulipa mishahara ya watumishi ambapo wastani wa shilingi bilioni 20 hutolewa kila mwaka kwa watumishi 1200 walioajiriwa na serikali kati ya watumishi 1800 waliopo. Pia serikali imeendelea kutoa ruzuku ya dawa kwa ajili ya hospitali hii ya wastani wa shilingi bilioni 1 kila mwaka. Serikali pia imeendelea kuchangia fedha za uendeshaji wa hospitali kwa wastani wa shilingi milioni 230 kwa mwaka. Pia tumetanua wigo wa huduma zinazotolewa ukilinganisha na zilizokuwa zinatolewa hapo awali, na hivyo kupelekea serikali kuipa hospitali hii hadhi ya kuwa hospitali ya rufaa ya kanda ya Ziwa, na ndiyo maana katika mgao wa fedha wa karibuni tukaamua shilingi bilioni 4.2 zije hapa, tukijua umuhimu wa hospitali hii. Tutaendelea kujikita katika kutekeleza lengo kuu la serikali la kuhakikisha tunasogeza huduma za kibingwa na huduma bobezi karibu zaidi na wananchi. Kwa mfano, serikali iliahidi kugharamia ujenzi wa vyumba vya kuhifadhia mashine za kutolea tiba ya miozi bunkers 6 zilizogharimu shilingi za Kitanzania bilioni 5.5 kwa ajili ya kufungua mitambo ya tiba ya saratani.
Dr. Gwajima Mbunge.
Baada ya uwekezaji huo, serikali imeendelea kuchangia ujenzi wa wodi za wagonjwa wa saratani ambapo tayari imetoa shilingi bilioni 1 kwa bajeti ya mwaka 2021. Bajeti ya mwaka 2022 tulikuwa tumejipanga kuleta bilioni 1 nyingine, lakini kwa uharaka uliopo tutakwenda kuangalia jinsi inavyowezekana ili tulete jengo limalizike haraka na huduma zianze kutoka. Niwahakikishie kwa serikali itahakikisha ujenzi huu unakamilika kwa wakati ili huduma zianze kupatikana kwa wananchi haraka na kwa wakati. Hapa nimwagize Waziri wa Afya kuhakikisha pesa ambazo serikali iliahidi kutoa zinafika kwa wakati ili kukamilisha mradi huu. Kipekee nichukua fursa hii kutoa shukrani na pongezi zangu kwa mwenyekiti, wajumbe wa bodi na uongozi wa hospitali kwa kusimamia kikamilifu ujenzi na uanzishwaji wa huduma hii. Pia natoa shukrani kwa ubalozi wa India hapa nchini kwa kutupatia msaada wa mashine Barbaton 2 Cobalt 60 kwa ajili ya tiba ya mionzi ya nje na mashine simulator ambayo husaidia mashine ya tiba katika kupanga matibabu ya mionzi ambayo ziligharimu shilingi bilioni 2. Pili, ni washukuru sana Shirika la Mionzi Duniani kwa ushirikiano mkubwa wakiwakilishwa na Shirika la Nguvu za Atomic Duniani kwa kutupatia ushauri wa kitaalamu, mafunzo ya vifaa, ambako kwa kushirikiana na hospitali yetu ya Bugando wameweza kununua mashine ya matibabu ya saratani kwa ajili ya tiba ya mionzi ya ndani ijulikanayo kwa jina la Brachytherapy ambayo iligharimu shilingi bilioni 1.4 pamoja na CM machine. Ninasema kwa wafadhili wote, wahisani wote, wadau wote wa maendeleo wote, nasema asanteni sana. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, ndugu wananchi, uthubutu wenu wa kuanzisha huduma hii umepunguza kwa kiasi kikubwa msongamano wa wagonjwa katika taasisi ya saratani ya Ocean Road, ambapo awali zaidi ya 50% ya wagonjwa wa Ocean Road walitoka kanda ya Ziwa na mikoa ya Magharibi. Kuwepo kwa vifaa hivi kumewezesha kumudu kuhudumia zaidi ya 95% ya wagonjwa wa saratani hapa Bugando. Hii ina maana uwepo wa taasisi ya saratani hapa Bugando imepunguza mzigo wa gharama za safari ambazo ni zaidi ya Tanzania shilingi bilioni 1 milioni 900 kwa mwaka ambazo ingebidi wagonjwa husika walipe kugharamia safari na mahitaji mengine. Swala hili limeendana na dhana ya serikali ya kuboresha huduma za afya kwa kusogeza huduma hizi karibu na wananchi pamoja na kupunguza gharama za kupeleka wagonjwa nje au mikoa mingine, na badili yake fedha hizo sasa zinaelekezwa katika kuboresha miundombinu ya afya kwenye maeneo yaliyopwaya. Nawapongeza pia kwa kufanya hospitali hii kuwa ya kisasa inayoendana na utoaji wa huduma za afya kwa kutumia vifaa vya kisasa na vyenye uwezo mkubwa. Na leo nimezindua mtambo wa radiology uitwao Magnetic Resonance Imaging, yani MRI, yenye thamani ya bilioni 2.4 kupitia mradi wa ushirika na serikali ya Uholanzi, Orio Project. Nirudie tena kwenye matunzo ya vifaa hivi. Dude hili ni kubwa. Niseme liko lina mambo mengi, liko sophisticated. Kitu kidogo kikiharibika, lidude lote halifanyi kazi. Kwa hiyo kwa wale ndugu zetu walioaminiwa kukabidhiwa hili lidude hili, kuna dokta nimemkuta mzuri tu analitumia pale. Jitahidini kulitunza, kuliendesha vile nini wanasema maelekezo yake yanavyosema, ili liweze kuhudumu kwa muda mrefu, watu wengi, tupunguze gharama za kupeleka watu maeneo mengine. Kwangu mimi ni kuhimiza matunzo na uendeshaji mzuri wa hizo mashine au vifaa tiba vinavyoletwa kwenu. Kama nilivyosema awali, mmepokea mgao wa fedha tuliofanya karibuni kutoka IMF Kwenye maeneo mbalimbali kama nilivyotaja hapo awali. Kasimamieni matumizi ya fedha hizi. Niwakumbushe tu kuwa sio za bure, ni fedha za mkopo. Tumekopa, lakini ni mkopo laini ambao hauna mariba, tunaweza kuulipa vizuri tu, ambazo jasho la Watanzania ndio litalipa mkopo huo. Tumechukua, tumeharakisha huduma, lakini Watanzania watachapa kazi, tukusanye, turudishe. Na hapa nina kilio cha kupunguza tozo. Sasa sijui huku nina mikopo, huku naambiwa punguza tozo. Tutaliangalia, nitalisemea kidogo la tozo. Ndugu zangu, nimesikia na nimeona maendeleo yaliyopo. Nimesikia changamoto zinazokabili hospitali hii. Niwaahidi serikali itaendelea na ahadi. Mniruhusu ninywe maji kidogo. Serikali itaendelea na ahadi ya kuziendeleza hospitali hizi zote za mikoa, za kanda. Tutaendelea kuziendeleza, tutaendelea kutoa huduma, tutaendelea kupeleka watumishi, tutaendelea kuchangia utanuzi wa hospitali hizi. Nimesikia changamoto zilizopo. Moja ni upungufu wa watumishi. Tutakuwa tunaleta watumishi kadri bajeti itakavyoturuhusu. Kadri bajeti itakavyoturuhusu tutaendelea kuleta watumishi. Lakini kama nilivyosema, tutaendelea kuchangia kwenye ujenzi wa majengo yanayoanzishwa. Na hapa nimeombwa jengo la saratani, nimeshatoa maelekezo, lakini nimeambiwa kuna jengo la kupokea wagonjwa limeonekana ni dogo, linaongezwa, na kwenyewe kuna upungufu wa fedha. Kuna jengo la moyo linaanzishwa. Tutaangalia jinsi tutakavyoweza, lakini tuko pamoja nanyi katika kufanya utanuzi wa hospitali hii. Ndugu zangu, wakati tunaendelea kuadhimisha miaka 50 ya taasisi hii, hatupaswi kusahau mafanikio makubwa yaliyopatikana katika eneo la kuzalisha wataalamu mbalimbali kupitia vyuo mbalimbali inavyovisimamia. Sote tunafahamu kuwa Bugando imetumika kama hospitali ya kufundishia wataalamu wa kada mbalimbali za afya. Nichukue fursa hii kushukuru uongozi wa Bugando kwa kushirikiana na walimu na wanafunzi wa chuo cha Mwanza College of Allied Science au MWACHAS kinachomilikiwa na serikali kilichopo hapa. Nguvu kazi iliyozalishwa mahali hapa kupitia chuo hicho pamoja na chuo kikuu cha tiba KUHAS imechangia kwa kiasi kikubwa kupunguza uhaba wa wataalamu wa afya hapa nchini. Niwashukuru Baraza la Maaskofu Katoliki kwa kutoa ardhi yenu ili kujenga chuo cha MWACHAS pamoja na makao makuu ya kanda ya damu salama. Tunawashukuru sana. Baba Askofu Mkuu Renato Nkwande, mwenyekiti wa bodi ya hospitali na wajumbe wote wa bodi, nimepokea maombi yenu kuhusu kuanzishwa kwa taasisi ya moyo kama nilivyoisha kusema na jengo la saratani, nami nakwenda kulifanyia kazi ili serikali iunge mkono jitihada zenu. Aidha, kupitia vyanzo vya ndani na wadau wengine tunahamasisha kuchangia katika miradi mingi au mingine mipya na inayoendelea. Ndugu wananchi, kabla sijahitimisha hotuba yangu, niruhusu niseme machache kuhusu yanayoendelea nchini. Natambua miji yetu mingi mikubwa inakabiliwa na uhaba wa maji unaopelekea mgao wa maji na upungufu wa umeme.
Hali hii imetokana na mambo mawili makubwa. Moja ni ubishi na ukaidi wa wanadamu, lakini pili ni kudra za Mwenyezi Mungu. Ubishi na ukaidi ni kuwa bado kuna wananchi wengi wameendelea kuvamia vyanzo vya maji kwa kuchepusha maji kwa ajili ya matumizi mengine, kilimo na matumizi mengine. Lakini pia bado kuna watu wanalima karibu na vyanzo vya maji. Haya yote mawili yanapelekea vyanzo vya maji kupungua, yanapungua na hayaendi kule yanakotakiwa yaende. Na kwa maana hiyo, mtiririko katika maeneo ambayo maji yanachukuliwa, yanasafishwa na kupelekwa kwa matumizi ya watu yakiwa maji safi na salama unapungua kwa kiasi kikubwa. Kwa mfano, jiji la Dar es Salaam linatumia mto Ruvu, Ruvu juu na Ruvu chini. Kima cha maji kinachochukuliwa kwa kawaida kwa siku katika mto wa Ruvu chini kimepungua kwa nusu nzima, na kufanya ule mchakato wa kupeleka maji kwa wananchi na wenyewe kupungua kwa kiasi kikubwa. Na ndio maana Dar es Salaam kumekuwa na mgao mkubwa wa maji. Tulipoendesha mchaka mchaka kuangalia kwa nini, hebu tukatizame kwenye mto kule, tumekuta watu wamejenga blocks na kuchepusha maji, yamekwenda kwenye kilimo na matumizi mengine. Tumekuta magogo na madude gani yamewekwa kuzuia maji yasende kwenye mto. Hii kuna maana mbili. Moja, kutumika maji kwa kilimo, lakini la pili ni uhujumu wa makusudi, kuzuia maji kwenda kutengenezwa na kufanywa kuwa maji safi na kwenda kwa wananchi. Baada ya kuendesha operation jana na leo nadhani wanaendelea pamoja na zoezi la kutoa michanga kwenye ule mto. Tunategemea kima kikubwa cha maji kitakwenda yachakatwe yawe maji safi na Dar es Salaam iendelee kupata maji. Kutakuwa na mgao wa maji lakini utapungua. Huu ni mfano halisi ya wanadamu wanavyovamia vyanzo vya maji. Si mtindo mzuri. Serikali tumesema, lakini bado wanadamu hawataki kuelewa. Kwa hiyo huo ni mfano wa Dar es Salaam, lakini tuna hakika hata huko kwenye mito mingine ambayo tunaitegemea kwa kutengeneza maji safi na salama ya kutumika na watu, hali iko hivyo hivyo. Lakini la pili linalotokea ni wanadamu kuingiza mifugo kwenye vyanzo vya maji. Taarifa zilizoko sasa kule kwenye bonde la Ruvu, lakini pia Ruaha, kuna mifugo mingi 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 sana. Watu wanakimbia ukame wanakotoka wanapeleka kule. Na ukiingiza mifugo mingi kwenye maeneo kama yale, kukanyaga wale ng'ombe kwa maelfu wanapokanyaga ardhi, wanaharibu ekolojia ya ardhi ile, wanaharibu mfumo wa chemchem za maji zilizoko pale, na maji yanakatika. Kwa hiyo mwisho hiyo mifugo yao haitapata, wala wananchi au watu binadamu hawatapata. Lakini ng'ombe mmoja kwa siku katika eneo kama hilo anakunywa lita 40 za maji kwa siku. Sasa maelfu ya ng'ombe, na nalisema hili hapa kwa Wasukuma ndio wafugaji wazuri wa ng'ombe. Maelfu ya ng'ombe yanaingizwa kwenye mto ambao tunatarajia upeleke maji yachakatwe yaende kwa wanadamu. Ng'ombe mmoja lita 40 kwa siku. Tunategemea tutapata wapi maji? Kwa hiyo hili ni sababu ya pili. Mkitusikia tunatoa watu wafugaji kwenye maeneo ya mabonde watoke, msitulaumu. Lengo ni hili, kuhifadhi ikolojia ya maeneo yale ili tuendelee kupata maji, lakini pia kupata maji ya kutosha ya kupeleka kwa wanadamu. Ng'ombe muhimu, lakini wanadamu muhimu zaidi. Lakini la tatu linalohatarisha ni ukataji wa miti kiholela na uchomaji wa miti. Tunapokata miti, kwamba ng'ombe akiwa kilomita 6 kule umuone na umjue jina lake. Kwa hiyo njia rahisi ni kufyeka miti yote ili upate kuwaona kundi lote. Unapofanya hivyo, unaleta ukame, na ukame ndio unaokausha vyombo na ni vyanzo vya maji. Kwa hiyo hilo nalo linachangia kupunguza uwezekano wa kupata maji ya kutosha na kuyatengeneza na kuyapeleka kwa wanadamu kwa matumizi. Lakini jengine ni lile nilolisema, mabadiliko ya tabia nchi, ambayo nusu tunayasababisha sisi wenyewe. Sababu moja ni hiyo kukata miti, kuingia kwenye vyanzo vya nini, tunageuza tabia ya hali ya hewa ya nchi. Lakini pili ni kudra ya Mungu pia. Leo hapa nimesema tutaomba dua Mungu atupe mvua zenye baraka na neema, lakini kwa kutamka tunasikia grrrr, Mungu anaanza kutusikiliza. Lakini hii ni kwa eneo moja hapa tulipo. Huko maeneo mengine bado kukavu, bado dua zinahitajika. Mungu atushushie mvua zenye neema na baraka kwetu. Nitumie hadhara hii pia kuagiza wakuu wa mikoa yote na kamati za ulinzi za mikoa na wilaya kuhakikisha mnaweka ulinzi kwenye vyanzo vyote vikuu vya maji, na kwa wale wanaochepusha maji basi wasisite kuchukua hatua za kisheria. Utekelezaji wa agizo hili unaanza mara moja. Hatuwezi kuweka rehani maisha ya Watanzania wengi kwa faida ya watu wachache, kwa sababu wanaochepusha maji na kulima ni wachache. Wana mamashine makubwa yamefungwa huko kwenye mito, yanapampu maji kwenye mashamba yao. Hawa ni wachache. Wanaohitaji maji kwa matumizi na kwa uhai ni wengi zaidi. Kwa hiyo naomba kwa mikoa chukueni hizo hatua, na nitakapomaliza mimi hapa, basi viongozi wa dini watakuwa na nafasi kufanya lile nililowaomba. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, niwakumbushe kwamba nchi yetu mwaka huu Disemba 9 tunatimiza miaka 60 ya uhuru. Katika miaka 60 hii tumekuwa na awamu mbalimbali na awamu zote zimekimiza kufanya kazi. Tulivyopata uhuru tuliambiwa uhuru ni kazi na baba yetu wa taifa, na akatutaka tufanye kazi kwa bidii ili kutunza na kujitawala katika uhuru wetu. Awamu iliyofuata tukapewa ruhusa ya kufanya kazi mbalimbali pamoja na sekta binafsi, kuongeza uwezo wa kazi ili taifa letu liendelee. Awamu ya tatu iliyofuata tukaambiwa lazima tulipe kodi, tufanye kazi ili tuongeze uwezo wa kufanya.